Tumsifu Yesu Kristo. Basi nawashukuru kwa kuimba vizuri, mwanzishe na kwaya. Uchaguzi umeenda vizuri na 15 wote mmepiga kura. Kuna mmoja ameharibu kura, ameandika tu makamu mwenyekiti, kwa hiyo kura moja imeharibika. Alafu msimlaumu, msimlaumu, tunatofautiana. Bwana Kimario, katibu wa parokia ya Makongo, kura moja.
Magomeni.
Basi na yenyewe imeharibika, tuseme hivyo.
Akapata moja.
Moja.
Haiko
Tumpigie makofi jamani, Kimario. Pata kura moja.
Hongera.
Magomeni, eh? Hii inaonyesha kwamba hamfahamiani kwa sababu aliyeandika ameandika Makongo. Jamani.
Au huenda alikuwa anakaa Makongo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tukiwa tunatembeleana basi UWAKA tufahamiane zaidi. Na Bwana Joakim Shirima amepata kura 13. Basi kwa mamlaka niliyopewa na meza hii tunamtangaza rasmi Bwana Joakim Shirima kuwa makamu mwenyekiti wa dekania kwa kura 13. Ya, kwa sababu simfahamu, nafikiri katibu atanisaidia basi kumleta hapa mbele. Kama mfahamu tayari, kama yuko mbele.
Basi wakati tunamuita huyo ndugu, tuimbe basi hata wimbo kidogo.
Yeah.
Wewe umechaguliwa wewe.
Karibu sana na hongera sana kwa kuthibitishwa. Tumemchagua.
Chaguliwa.
Tumechagua. Tuweke sawa, tumemchagua kuwa makamu mwenyekiti wa dekania yetu Mtakatifu Petro. Na karibu useme neno kidogo, japokuwa wameshakuzoea, lakini sio vibaya sisi kukusikia kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti rasmi. Japokuwa hujaapishwa bado, lakini tuko na paroko. Paroko si tayari?
Anamwapisha hapa.
Namwapisha hapa. Karibu zungumze na wajumbe.
Wanaume Katoliki
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
ya Mheshimiwa Baba Paroko, msimamizi wa uchaguzi, mwenyekiti wa dekania, katibu wa dekania, mweka hazina na wajumbe wa halmashauri ya dekania Mtakatifu Petro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ya, kwa heshima na taadhima, napenda Baba Paroko kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wajumbe kwa kuwa na imani na mimi. Kazi hizi kama tunavyosema kila siku ni kazi za kujitolea, ni kazi za kufanya kazi ya Mungu. Sisi huku duniani kitu kikubwa ambacho tunaweza kutoka nacho ni kama tumefanya kazi ya Mungu. Hatuachi majengo, hatuachi chochote zaidi ya kazi ambazo tunazifanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi napenda kuchukua fursa hii kwa niaba yangu binafsi kuwashukuru wote waliopiga kura na kuniamini. Nilipewa nafasi kidogo ya kukaimu kipindi kile wakati wamesema ashikilie nafasi kwa siku chache, lakini nimepita kwenye hizo wiki chache, nimeona umuhimu wa ushirikiano.
Baadhi ya parokia nyingine kabisa hazijawakilishwa, wengine hawajaomba udhuru, angalau kuna watu 11 wameomba udhuru. Lakini kuna viongozi wa dekania ambao ni wajumbe wa halmashauri ya dekania Mtakatifu Petro hawajaja kabisa. Mimi nadhani tuna kazi kubwa ya kusali na kuwaombea katika utume wao, kwa sababu utume wao ukifanyika kadri ya mapenzi ya Mungu anavyotaka, tutapeleka hii dekania mahali. Lakini kama mnavyoona, kila mtu anasema ushirikiano, ushirikiano. Ushirikiano ni pamoja na kukaa pamoja, kupanga pamoja, kutekeleza pamoja. Kwa hiyo ningewasihi kabisa wale wajumbe ambao wanatoka kwenye parokia mbalimbali. Kuna wengine tumeona wamekuja mmoja, wengine wawili. Lakini tukirudi kule, tuwaombe wale viongozi ambao walichukua majukumu na wakala kiapo mbele za Mungu kwamba tutatekeleza kwa kadri Mungu atakavyokuwa amewajalia, watimize wajibu wao, kwa sababu kutokutimiza wajibu pia ni dhambi. Tunasali na kutotimiza wajibu, nimekosa nini, nimekosa nini, nimekosa sana. Kwa hiyo kadri ambavyo wenzako wamekupa majukumu, tuwajibike. Bila juzi tumeenda Jumapili iliyopita tulikuwa kwenye kikao cha dekania cha viongozi wote wa dekania. Lakini ukiangalia parokia, yani dekania nyingi hazikuleta wajumbe kwenye kile kikao ambacho kinaandaa hii siku ya dada wajumbe. Hii siku ni muhimu sana na always tunatakiwa tuwe mbele, ndio nguzo imara ya hekalu la Bwana. Kwa hiyo mimi ningetoa tu rai kwa kweli kwamba tuwajibike. Unaona watu wana kila mahali watu wanapita kule. Juzi kwenye kikao cha dekania nafikiri walisema akina mama wasije kule mbele, akina mama wasikusanye sadaka, akina mama wasifanye hivi. Lakini